Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaelezana katika silsila zetu za darasa zetu. Kuna dua hapa katika kitabu chetu hichi cha Aunul Ulama Usalihin. Dua hii inasema dua taawudhi, dua ya kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka upate ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mashaitani, majini, watu wabaya, wanga usiku wasikusumbue, basi kuna dua hii anasema dua taawudhi, dua ya kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema yaqra'u hadha duai, mtu ataisoma dua hii fi duburi salati, kila baada ya kipindi cha swala, mi'at marra, akiisoma mara 100 dua hii, basi yahfadhahu Allahu ta'ala min sharri kulli dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na kila shari ya madhalim na mahasidi. Dua hii ukiisoma kila baada ya kipindi cha swala mara 100, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na kila shari inayotokana na madhalim. Lakini pia wa min kulli musibatin alhasidi idha hasad, na kila matatizo ya mahasidi basi Allah atakulinda ukisoma dua hii mara 100. Yani ukisoma dua hii mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na madhalim, atakulinda na watu wabaya, atakulinda na kila mahasidi idha hasadi, pindi anapohusudu. Kwa mahasidi wote hawatakuweza kufikia mahasidi yao utakaposoma dua hii mara 100. Dua yenyewe inasema inni udhtu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu biyawmil hisab. Anasema inni udhtu, ni vizuri ukaanza na Allahumma. Kwa utasema Allahumma inni udhtu birabbi wa rabbakum min kulli mutakabbir la yu'minu biyawmil hisab. Allahumma inni udhtu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu biyawmil hisab. Narudia tena, Allahumma inni udhtu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu biyawmil hisab. Dua hii ukiisoma mara 100, ndugu yangu Muislam, kila baada ya kipindi cha swala, basi utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi, hawataweza kukufikia watu wabaya wala mahasidi. Tuombe Allah tujalie khairi inshallah. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.